Tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2022, Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria ilipokea taarifa ya uwepo wa uchafuzi wa maji uliosababisha maji kuwa meusi na kufa kwa samaki katika mto Mara kwenye eneo la Kirumi Darajani. Na vijiji ambavyo vilivyoathirika na uchafuzi huo ni pamoja na Kirumi, Kwibuse, Marasibora, Ketasakwa na Ryamisanga. Kufuatia hali hiyo, bodi ilifika eneo la tukio na kuchukua sampuli za maji kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kimaabara kufahamu hali ya ubora wa maji. Bodi inapenda kutoa taarifa ya awali kwa umma baada ya uchunguzi wa kimaabara ambapo umeonyesha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo tumeona kutokana na uchunguzi wa ubora wa maji ni kuwepo kwa kiwango kikubwa cha mafuta oil and gas, oil and grease kuliko kiwango kinachokubalika kwa mujibu wa viwango vya ubora wa maji Tanzania ambazo tunaziita kwa kifupi TZS 2068 2017. Lakini kitu cha pili ambacho tuliona kwenye maji hayo ni kwamba kukosekana kwa hewa ya oksijeni kwenye maji DO kuliko kiwango kinachokubalika kwa mujibu wa viwango vya ubora wa maji Tanzania. Kiwango kikubwa cha mafuta kwenye maji ndicho kilichosababisha kuisha kwa hewa ya oksijeni kwenye maji na kuathiri viumbe hai ikiwemo ni pamoja na samaki. Aidha, kuhusu rangi ya maji, uchunguzi wa kimaabara unaendelea ili kubaini kilichosababisha maji haya kuwa meusi. Kwa hiyo kwenye hili bado tunaendelea na uchunguzi wa kimaabara, tunaendelea kuchukua sample. Tulianza tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11 tunaendelea kufanya uchunguzi, tunachukua sample tunaleta maabara ili kuweza kufuatilia kuona kama kuna mabadiliko yanayoweza kutokea. Kwa hiyo au kupata tena jibu zaidi kwamba huu weusi wa maji unasababishwa na nini. Kwa hiyo uchunguzi tunaendelea kufuatilia. Baada ya kupata majibu haya ya awali, hatua zifuatazo zimeendelea kuchukuliwa, ambayo hatua ya kwanza ambayo tunayoendelea nayo ni kwamba tunaendelea kuchukua sample kama nilivyoeleza, tunaleta maabara, tunafanya analysis au tunafanya upembuzi kuweza kujua ni aina ipi ya maji hayo kuwa meusi, lakini pia tunataka tujue uwepo wa hayo mafuta ni aina gani ya mafuta ambayo au hiyo oil and grease ni aina ipi ya mafuta ambayo yameweza kuonekana kwenye maji. Kwa hiyo tunafuatilia kwa ukaribu na tunaendelea na hatua hizo ili tuweze kufahamu, lakini pia tunataka tujue chanzo cha hayo mafuta ni nini, kwamba ni hayo mafuta ni oil kama oil ilivyo, au tunataka tujue pia kama ni mambo ya kiasili, tunasema geotectonic processes kwamba zimetokea. Lakini yote hayo tu baada ya kufikia mwisho wa uchunguzi wetu tutaweza kujua kama ni chanzo chake ni nini cha maji kuwa meusi, lakini pia cha uwepo wa hizo dalili za kuwa na mafuta kwenye maji. Tulipojaribu kuangalia jana, sample za jana ambazo tulichukua, tuliona kwamba kuna ongezeko la kiwango cha oksijeni kwenye daraja pale, daraja la Kirumi, lakini pia tumeona kiwango cha mafuta pia kuna hali ya kupungua. Ndio maana hata tulipoweza kupima kiwango cha oksijeni tukaona kinaongezeka badala ya kuwa sufuri, kwa sababu awali ilikuwa ni sufuri kabisa.